Nisimamisha mbele yako Baba.
Ndio.
Nashukuru kwa kupata nafasi hii kuzungumza na wewe.
Mhm.
Niliamua kutengeneza baada ya kuona uliniingia katika roho yangu, unasaidia ndugu zangu michango mbalimbali, dada na ndugu na jamaa mbalimbali.
Oh. Yes.
Nikasema huyu ni mtu muhimu sana katika dunia hii.
Ehe.
Nimetengeneza katika kwa kuweka rangi ya dhahabu.
Waambie baskeli wasubiri dakika moja tu.
Nimeweka rangi ya dhahabu kuonyesha rangi ya ufalme
Oh, rangi ya dhahabu kuonyesha.
ya dhahabu, ufalme.
Ah.
Katika sanaa zote nilishoitengeneza, ya kwako peke yako ina upekee. Japokuwa watu wakasema kwa nini dhahabu, nikasema ni rangi ya kifalme, na ndio nimetoa kwako zawadi.
Oh.
Nikafikiria siku zijazo nifanye sculpture monument kwa ajili yako, ikinipa nafasi na uwezo nikafanya monument kubwa ambayo itakaa milele, ili hata vizazi vinavyokuja viweze kupitia katika historia kwamba baba alikaa katika eneo hili akafanya mambo makubwa.
Oh. Oh. Eh.
Mimi natukuza unabii na uinua unabii, nimejiungamanisha katika madhabahu yako kuona kwamba nahitaji brandi yangu ikue.
Mm. Ndio. Sawa.
Brandi yangu itakuwa nikijiungamanisha na madhabahu ya baba.
Kweli.
Nitakuonyesha kazi.
Hebu tuione sasa. Wakushikieni maiki sasa. Unaona lazima mshike maiki. Sogeza hapa kwenye mwanga. Jamani, hii ni sanamu. Mmeiona? Mimi nawaambia kuishi kwingi ni kuona mengi. Ah, imekuchukua siku ngapi kutengeneza? Mwezi mzima.
Kwenye nani nahitaji taaluma. Mimi nilisomea mambo ya anatomy and physiology kwenye sculpting. Nalisomeshwa na wazungu, nikasema
Ulisomeshwa na wazungu.
nimemtengeneza baba wa taifa, kuna sanaa yake iko kule Butiama, nyingine baba wa taifa.
Baba, ulitengeneza ile sanamu yake ambayo iko pale Butiama au ni ipi?
Yeah, iko Butiama ndio No. Ipo yenyewe ambayo ni copyright ya baba mwenyewe wa taifa, ambayo kila akiendaga kule ananipigiaga simu ya kunipongeza.
Oh.
Nyingine ni ya Mkapa, ilitakiwa niweke Dodoma, lakini nilitoa kwenye, iko kwenye model. Baadaye tutafanya discussion kwa ajili ya kutengeneza monument ya Mkapa na baadhi ya viongozi wengine wa kitaifa.
Ndio.
Nikasema baba pia asikose katika hii chance, awepo pia na kufikiria pia hata siku za mbeleni.
Ah. Bwana, nakuzawadia zawadi ambayo utatumiwa wiki hii.
Asante baba, nashukuru.
Sitaki kusema mbele ya watu. Na wazawadia zawadi.
Asante baba, nashukuru sana. Asante.
Sitaki kusema, ni zawadi nzuri, ila sitaki kusema mbele ya watu.
Asante sana. Asante.
Yeah. Asanteni sana. Kwa
Ningekuwa na uwezo baba, na tumaini nitengeneze hata zile za chuma tunaita bronze. Mimi ni mtaalamu kwenye hiyo fani. Yaani mimi ni ile chuma ni bronze.
kutengeneza za chuma.
Ninayozungumzia sio hii tena, ni bronze.
Oh.
Bronze ndio tunatengeneza monumental sculpture. Inakuwa ndefu kama ile Askari Monument ya Dodoma.
Ah.
Mimi ni mtaalamu kwenye uwanja huo. Ndio nilikuwa naumiza kichwa nasema kuna kipindi nahitaji nifanye kazi ya namna hiyo.
Kwani inakushinda inatakiwa nini?
Ni material nilikuwa naagiza Marekani. Kuna nyingine last time wakati natengeneza Nyerere sikuweka kwenye bronze, lakini nilikuwa nimeilishia bandarini. Kuna material na kwa ajili ya kufanya, tuna kitu tunaita investment. Kuna transformation ya kutoka kwenye clay mpaka kwenye bronze. Kuna process hapa katikati. Sasa hiyo unapofanya kama ni transformation kutoka kwenye clay kwenda kwenye fiber.
Basi hayo mtaongea na balozi wangu. Asante sana jamani, makofi kwake, amefanya kazi nzuri, si ndio?
Asante. Asante.
Amefanya kazi nzuri sana. Ah, mimi jamani, nilipoanza utumishi huu na vita vingi nilipopigwa, sikuwahi kufikiri nitakuja kuchorwa kwenye sanamu. Nilikuwa nafanya tu kumtumikia Mungu, mwisho wa siku nijue kwamba nimeifanya kazi nzuri, mtumishi wa Mungu asiye na faida yoyote, na iwe imepita na kumbukumbu zangu zisahaulike kama wengine. Lakini ninapoona namna hii sielewi. Sielewi.
Umaarufu wa aina yoyote. Nimemtumikia Mungu. Nashukuru, asanteni sana, asante. Nashindwa kuongea zaidi, naomba niachie hapo keti. Asante sana. Wale wa baskeli wako wapi? Wale wa baskeli wako wapi? Naomba muangalie wale. Endesheni tu wanangu, endesheni baskeli zenu, endesheni, labda nitafurahi tu, nitaacha kulia.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.